Yeza, too bad for the game. Sasa tunafahamu kwamba kibongobongo ama kitanzania, swala la mimba mashuleni lilikuwa ni changamoto kubwa sana. Tuliona wanafunzi wengi walikuwa wanabeba mimba wakiwa bado wanaendelea na masomo yao, lakini pia kutokana na elimu ambayo iliweza kutolewa juu ya swala la mimba za utotoni na watu wakalipiga vita, na mwisho siku elimu ikawa kubwa sana, na the end of the days tunaona sasa hivi hayo maswala yameweza kupungua kidogo kutokana na elimu ambayo zilizokuwa zinatolewa na watu wameweza kuelimika kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na masuala mazima ya mimba za utotoni na wanafunzi kupata mimba wakati wakiwa bado wanaendelea na masomo. Hizi mbinga tulikuwa tunaziona zikitrend sana vijijini huko. Mjini kidogo ilikuwa sio sana, ila vijijini ili swala lilikuwa limeshika hatamu sana, na watu wakaamua kukaa chini na kuunda tume, na tume ikafanya kazi yake, na sasa hivi tunashukuru Allah, mambo yanakwenda vizuri kabisa, kwa sababu tunaona swala hili limeweza kupungua kwa namna moja ama nyingine. Sasa kuna story ambayo imeweza kunihuzunisha kidogo, ama kunipa simanzi kubwa sana kutokana na kijana mmoja kutokea huko Njombe kufanya tukio la kumpa ujauzito mtoto wa kaka yake. Sasa huyu kijana mwenye umri wa miaka 22 anayefahamika kwa jina la Joshua Muhema, mkazi wa kijiji cha Utunduma wilaya ya Njombe, amehukumiwa kwenda jela miaka 30 baada ya kukutwa na makosa matano ya ubakaji pamoja na kumpa mimba mwanafunzi katika mahakama ya wilaya hiyo. Sasa kijana huyu ni mwanafunzi wa chuo, amesomewa mashtaka hayo na hakimu wa mahakama ya wilaya ya Njombe Matida Kayombo. Sasa Kayombo alisema hivi, Joshua anadaiwa kutenda makosa ya ubakaji mara 4 mwaka jana kwa nyakati tofauti tofauti kati ya mwezi wa 5 na wa 7, na hatimaye kumpa ujauzito mtoto wa kaka yake ambaye kaka yake huyo ni marehemu sasa hivi. Sasa huyu kijana bwana ana miaka 22 kama nilivyokufahamisha, anaitwa Joshua. Sasa aliweza kumpatia binti wa kaka yake ujauzito kwa sababu huyu binti alikuwa analelewa na bibi pamoja na babu baada ya mzazi wake kufariki ambaye ni baba yake, ambaye sasa Joshua anamuita ni kaka. Sasa baada ya kulelewa na bibi na babu, unajua kwamba malezi ya bibi na babu kufuatiliwa kwa hapa na pale inakuwa si rahisi sana. Sasa huyu binti alikuwa anafanyiwa haya matukio, lakini alikuwa anashindwa kuripoti ama kutoa taarifa kwa watu ambao, kwa walezi wake, kwa sababu alikuwa anaona kwamba akisema wanaweza kumuona muongo ama wakamchukulia ndivyo sivyo, au sio, au yeye sasa hatuelewi kwamba alikuwa anafikiria kitu gani. Sasa baada ya harakati za kupimwa mashuleni, sasa walimu wakajua kwamba kumbe huyu binti ni mjamzito na vitu kama hizo. Sasa wakaamua kupeleka taarifa nyumbani kuhusiana na huyu binti yao kupata ujauzito, na hatimaye kesi ikaweza kufika mahakamani na Jaji Kayombo akaweza kutoa hukumu kwa kijana Joshua kwa tukio ambalo ameweza kulifanya. Sasa hebu tupate taarifa kamili, kwa sababu hii taarifa chanzo cha hii taarifa nimekipata kwenye kituo cha TBC. Sasa tupate hii taarifa kidogo, jinsi hiyo kesi ilivyokuwa. Hii hapa.
Huyo ni mwanafunzi wa chuo amesomewa mashtaka hayo na hakimu wa mahakama ya wilaya Njombe Matilda Kayombo. Kayombo amesema Joshua Mhena anadaiwa kutenda makosa ubakaji mara 4 mwaka jana kwa nyakati tofauti kati ya mwezi wa 5 na wa 7 na hatimaye kumpa ujauzito mtoto kaka yake ambaye ni marehemu. Binti huyo mwenye umri wa miaka 17 aliyekuwa akilelewa na bibi na babu ambao ni wazazi wa baba yake aligundulika kuwa na ujauzito shuleni kwao wakati wa kufanyiwa vipimo walipoanza muhula mpya mwezi Julai mwaka jana. Shahidi namba 1 ambaye ni binti mwenyewe amekiri kufanyiwa vitendo hivyo vya udhalilishaji kwa nyakati tofauti nyumbani kwao huku walezi wake hawajui. Mbele ya jopo la mawakili wa Jamhuri Nurat Minja na Matiku Nyangero, shahidi namba 4 wa upande wa utetezi ambaye ni shangazi wa binti alithibitisha kumtoa mimba binti huyo baada ya kugundua kuwa ni mjamzito, akidai kuepuka aibu na laana, huku babu wa binti huyo ambaye ndio mlezi wake akikana kijana wake kuhusishwa na kesi hiyo. Kwa upande wa mshtakiwa Joshua Mhena amekana kosa akidai binti huyo alikuwa na uhusiano na kijana mwingine katika kijiji cha Mtwango na kwamba kesi hiyo amebambikizwa na shangazi wa binti ambaye ni dada yake. Hata hivyo, mahakama imemkuta na hatia ya makosa 5 kufuatia ushahidi namba 3 wa uchunguzi wa daktari uliothibitisha binti huyo kuingiliwa kingono, kupewa mimba na kutolewa mimba hiyo Ikiwa na umri kati ya wiki 4 hadi 5. Jopo la mawakili wa Jamhuri likashauri mshtakiwa kupewa adhabu kali ili iwe fundisho kwa watu wengine, hasa kutokana na kukithiri kwa makosa hayo ya udhalilishaji kwa watoto mkoani hapa. Na ndipo mahakama ikamhukumu Joshua Mhena kwenda jela miaka 30 kwa mujibu wa sheria ya makosa ubakaji kifungu namba 130 cha kwanza na cha pili E pamoja na kifungu cha 131 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2019 kwa makosa manne, huku kifungu cha sheria namba 60A cha kwanza na cha tatu cha sheria ya elimu kilichofanywa marekebisho mwaka 2016 kikatumika kutoa hukumu katika kosa la kumpa mwanafunzi mimba.
Sasa hiyo ndo taarifa ya kesi ya kijana Joshua ambaye tayari ameshahukumiwa miaka 30 jela kwa kitendo cha kuweza kumpatia ujauzito mtoto wa kaka yake. Na kama ulivyosikia taarifa inavyosema kwamba shangazi wa binti huyo aliweza kwenda kumtoa ujauzito huyo binti kwa sababu aliona kwamba ni kitendo cha aibu na sio kitendo kizuri, kwa sababu shangazi alikwepa aibu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo waliweza kutoa huo ujauzito, lakini pia daktari ambaye aliweza kufanya vipimo alisema kwamba ni kweli binti huyo ameweza kuingiliwa na lakini pia aliweza kupatiwa ujauzito, na daktari ameweza kuthibitisha kwamba ni kweli huyu binti alipata ujauzito, lakini ujauzito wake umeweza kutolewa. Shahidi wa kwanza alikuwa ni binti mwenyewe, shahidi wa pili alikuwa ni shangazi, lakini shahidi wa tatu kama ulivyosikia kwamba alikuwa ni daktari. Kwa hiyo kijana ambaye huyu Joshua ni kijana wa chuo, kwa hiyo ameweza kuhukumiwa kwenda jela miaka 30. Wewe msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza kupitia Bona TV, una lipi la kuniambia? Una comments gani juu ya swala hili ambalo nimeweza kukuletea mezani kwako? Drop your comment kule YouTube, lakini mimi Mswahili nitapita nazo, lakini pia na usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi kila itwayo leo. Lakini pia tunapatikana kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi, usiache kushare, kucomment na kulike pia. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga mastori tofauti tofauti ambayo yanakuwa yana trend kwenye mitandao ya kijamii pamoja na kitaani pia. On the MRC, I'm got the name Vida Mswazi, Vida Mswahili, mwanasheria ambaye huwaga anawasilisha zile mastori mengi sana ambayo yanatokea kwenye vitaa vyetu na hata kwenye mitandao ya kijamii. Good day.